Basi mtazamaji, karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Jina langu naitwa Apostle Jeremiah ama Vimbo ya Musa.
Siku ya Thursday nitakuwa na ibada hapa, na siku ya Friday kesha. Friday nikuambie kwa mapema, Friday kesha tutakuwa na kesha ya kutoa viatu, na hii kesha itakuwa ni ya kuruka mto wa Jordan. Kwa hivyo Mungu akamwambia Joshua, mkatoe viatu zenu katika mto wa Jordan na mubebe sanduku la agano. Tutakuwa na sanduku la agano usiku Friday. Friday tutakuwa na sanduku la agano. Haujawahi ona sanduku la agano. Friday tutakuwa na sanduku la agano hapa. Na maandiko inasema wakati sanduku la agano iliwekwa karibu na miungu ya Dagoni, miungu ya Dagoni ilianguka. Kwa hivyo Friday don't miss kesha. Sunday nitakwambia vile Mungu atakavyosema. But Sunday itakuwa ni Sunday ya ku make sure ya kwamba umemiliki ile kitu ambacho umetafuta hii wiki. Make sure. Make sure. Make sure on Sunday. Ukikuja Friday kwa sanduku la agano, Sunday naye itakuwa ni Sunday ya kutenganishwa na waliokutafuta wakumalize. Unajua mtazamaji, mara mingi hauwezi wewe ukajimaliza. Unamalizangwa na watu, either marafiki ama watu walio karibu na wao. Kwa hivyo make sure my brother and my sister ya kwamba on Sunday haujakosa, kwa sababu itakuwa ni ibada ya kutenganishwa na wale wanatafutanga kukumaliza. Friday itakuwa ni mkesha wa sanduku la agano. Semeni sanduku la agano. Nitaiweka hapa kwa madhabahu na mtapita mbele ya sanduku la agano bila viatu mkitembea, na yoyote atakuwa amekuwekea maagano anaondoka. Inueni mikono juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya ushindi na baraka zako mfalme. Nasema asante kwa ajili ya neema yako na rehema. Bwana, usimame na watu hawa, maana wewe ni Mungu. Amen.
Bye bye. Shalom.